Asubuhi Mkwajuni huko kufanya kazi za chama. Kwa hiyo tulipofika hapa wakasema kuna msiba, ingawa huu msiba mimi ni katibu nimeufahamu toka jana. Kwa hiyo nikawa nimempa fedha kidogo na rambirambi yangu kwamba angalau asafishe maisha. Si nadhani nimeshasafirisha mpaka kufika hapa. Kwa hiyo tulikuwa naye jana mpaka nafiwa, nikamshika mkono akala na chakula, sema sasa naenda, tukamruhusu. Kwa hiyo pole sana.
Poleni sana. Mungu alitoa, Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Poleni kwa msiba, tumeguswa na msiba huu. Msiba wenu ni msiba wetu pia. Sasa kipekee nimkaribishe katibu wa CCM mkoa wa Songwe ili atoe salamu za pole kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Karibu katibu.
Asante. Mwakata, poleni sana kwa msiba. Ndugu zangu wafiwa wote, sisi familia ya Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunaendelea na ziara. Kama walivyosema wenzangu, mimi ni katibu wa CCM wa mkoa, nimeongozana na sekretarieti ya mkoa. Tunaye katibu wazazi wa mkoa, katibu mwenezi, na tuna timu kubwa sana ya viongozi wa mkoa iko kule, ikiwemo wataalamu wa TEHAMA na wengine wengi. Tulipokuwa tunaendelea na ziara yetu, tukapata taarifa ya uwepo wa msiba huu. Tukasema kabla ya kwenda kwenye mkutano wetu, tupate muda wa kwenda kushiriki msibani kuwapa pole wenzetu, kwa sababu wenzetu wanalia, basi na sisi tukalie nao pamoja. Lakini kwa bahati mbaya, na tutangulize kuomba msamaha kwenu, kwa sababu ya jiografia tukajikuta tumechelewa sana. Na kwa kuwa tukachelewa sana, tukaenda moja kwa moja kwenye mkutano ili tumalize na wale watu wanaotusubiri waondoke, alafu sisi tuje tuwasalimie. Tunaomba mtusamee kwa sababu lengo la kwanza la kuja kushirikiana na nyinyi kabla ya kuzika halijafanikiwa. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba mpokee salamu zetu za rambirambi za pole. Tunawapa pole sana. Tunatumai kila mmoja anafahamu uchungu wa kufiwa. Unapopoteza mtu wako maumivu ni makali, lakini wote tubaki na tumaini. Aliyemleta duniani ndiye aliyemchukua. Ila kwa sababu sisi ni ndugu yetu tunaumia. Tusilaumu sana, tumwachie Mungu. Yako mambo mengine mema Mungu ambao ameshatutendea, basi tuyakumbuke haya, tusilihesabu ili moja. Tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Na bila kupoteza muda, sisi viongozi wa wilaya shirikiana na mbunge, mwenyekiti wa halmashauri na sisi viongozi wa mkoa tumekuja na rambirambi yetu kidogo. Tuombe angalau isaidie hata kununua kama ni nyanya au mboga ama nini yoyote kidogo, kwa sababu ya uharaka huu tunaomba kwa unyenyekevu mpokee. Tumeandaa shilingi 100,000 hii, tuombe kiongozi wa familia aweze kuipokea.
Baba.
Pole sana. Asante sana. Mungu awafariji.
Asante. Makubwa ambayo ninaiona mahali hapa ambayo sijapata kuiona tangu nimezaliwa. Uongozi mkubwa wa mkoa, uongozi mkubwa wa wilaya, madiwani wote karibia wilaya nzima kuja kwenye mji huu wa mzee wangu Revocatus Njawa kwa ajili ya kuja kutupa pole wa msiba wa kaka yangu ambaye ndiye namfuata, maana mimi nilikuwa mtoto wa pili. Sasa kwa kuwa ametuacha, manake sasa mimi nabaki kuwa tena mtoto wa kwanza. Kwa hiyo kwa heshima kubwa naomba, ninawashukuru sana sana sana, nawashukuru sana, nasema Mungu awabariki na watangulie katika safari yenu mnapokwenda. Lakini pia kama mwenyekiti wa kitongoji cha Mbuyuni B, nasema asanteni sana, tuko pamoja, tutaendelea kulinda Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kudumu na kiendelee king'aa. Asanteni sana.
Amen.
Asante.
Karibuni sana. Asante. Karibu.